أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu katika iman, kwa hakika inapofika mwezi 29 katika sunna zake ni watu kutoka, na wanapotoka wanakwenda kutazama mwezi mwandamo, ihtifalan wa ihtifaan bidukhuli shahri albaraka, shahri alghufran, shahri alquran. Huwa wanakwenda kwa ajili ya kutazama mwezi na kusherehekea na kukaribisha mwezi wa baraka, mwezi wa kheri, mwezi wa maghfira, msamaha, mwezi wa Qur'ani. Na ni katika sunna pale mtu atakapokuwa akiona mwezi an yukabbira takbirataini, apige takbira mbili, aseme Allahu akbar, Allahu akbar, halafu aseme alhamdulillahi la haula wala quwwata illa billah, Allahumma inni as'aluka khaira hadha ash-shahr wa a'udhu bika min su'il qadar wa min sharri yawmil mahshar. Ni katika sunna mtu atakapouona mwezi mwandamo basi aseme Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah, halafu aombe dua, Allahumma inni as'aluka khaira hadha ash-shahr, Mwenyezi Mungu mimi na kuomba kheri ya mwezi huu, wa a'udhu bika min su'il qadar, na ninajikinga kwako na qadari iliyokuwa mbaya, wa min sharri yaumil mahshar, na shari ya siku ya kisimamo. Lakini pia kama dua hii hajaweza kuipata, anaweza akaomba dua nyingine ambayo pia imethibiti katika hadithi mbalimbali alizozitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaweza akasema Allahumma ahlilhu alaina bilyumni wal iman wasalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Aseme Allahumma ahlilhu ilaina au alaina bilyumni wal iman wasalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. E Mwenyezi Mungu, uandamishe huu mwezi kwetu sisi kwa baraka na neema, na utupe salama na utuweke katika Uislamu. Halafu aseme Mola wangu na Mola wako wewe mwezi ni Allah subhana jalla jalalu. Na taban dua hii si kwamba ni mukhtasun bishari Ramadhana almubarak wahda, si kwamba ni maalumu kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, hasha. Dua hii ni kwa ajili ya kila mwezi mwandamo pale unapotoka na mtu akautazama akauona, basi inatakiwa aseme au aombe dua kama hizi. Ndugu zangu katika iman, katika mawadhii ambazo watu wengi wana sikizana wanatofautiana ni maudhuu ya ihtila ya matali, yani hal binadamu katika saumu anatakiwa afuate muandamo wa sehemu aliyopo au afuate pahala kwingine mbali. Na jawabu halitakiwi kutoka kwa mujibu wa mitazamo tofauti, kwa sababu mitazamo tayari imeshatoka, kila watu wameleta mtazamo wao. Inavyotakikana turudi katika Qur'ani na katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sasa ukirudi katika Qur'ani kuna aya ambayo Allah subhana jalla jalalu anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yule ambaye atakayeshuhudia mwezi muandamo wa mwezi wa Ramadhani falyasumhu, hapo inatakiwa aufunge mwezi ule. Kwa mafuhumu al-aya, na kinyume cha kinachofahamika cha aya hii ni kwamba anna man lam yashhadi shahra lam yalzamhu sawm, yule ambaye hakushuhudia ule mwezi mwandamo Wa mwezi wa Ramadhani katika sehemu ile aliyopo, si lazima kwake kufunga. Na kwa namna hii basi inajulikana kwamba likulli qaumin hilalu, kila watu wana muandamo wao. Lakini pia miongoni mwa dalili katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, ambayo ni maarufu hadithi hii kuwa ni hadithi ya Kuraib, kwamba huyu bwana Kuraib alitumwa na mama yake Abdullah ibn Abbas Ummul Fadhl aende zake katika mji wa Shamu, akenda akafanya mambo yake na akarudi, lakini Ramadhani ilimkutia katika mji wa Sham. Akenda pale akafanya aliyoyafanya, halafu akarudi katika mji wa Madina hali ya kuwa bado ni ndani ya Ramadhani. Yani kenda kabla ya Ramadhani, karudi Ramadhani, Ramadhani imemkutia mji mwingine. Sasa anasema Kuraib, fasalani Abdullah ibn Abbas, Abdallah mtoto wa Abbasi akaniuliza, mata raaitumul hilal, lini muliona mwezi mwandamo? Mata raaitumul hilal, lini muliuona mwezi mwandamo wa mwezi huu wa Ramadhani? Faqultu, nikasema, Kuraibu anasema raainahu lailatal jumua, tuliona usiku wa Ijumaa, yani Alhamisi usiku huo ndo alitazama, Ijumaa wakaamka wanafunga, kwa hivyo usiku wa Ijumaa. Faqala Abdullah ibn Abbas akaniuliza mimi, anta raaita, hivi wewe Kuraibu umeuona huo mwezi ambao unasema tumeuona siku ya Ijumaa? Fakultu naam, nikasema ndiyo nimeuona. Waraahu nnas, na watu wote waliona, kwa maana ni jambo limekuwa mashuhur, Sham nzima inajua kwamba umeonekana mwezi. Wasamu, watu wote wakafunga siku ya Ijumaa. Wasama Muawiya, na kiongozi wa dola ya wakati ule anaitwa Muawiya, na yeye pia alifunga. Na hapa tuzingatie ndugu zangu katika imani kwamba wakati huo dola ya Kiislamu ni moja, ipo chini ya Muawiya ibn Abi Sufyani, lakini miji tofauti. Faqala, akasema Abdullah ibn Abbas, lakinna raainahu lailata sabti, sisi tuliuona mwezi usiku wa Jumamosi. Wametofautiana siku moja. Halafu akaongeza fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au nara, tutaendelea kufunga mpaka tutimize siku 30 au tuuone tena sisi wenyewe. Fakultu, nikasema, Kuraibu akasema, awala taktafi biruyati Muawiya wa siyami, hautosheki wewe ya kwamba kiongozi wa dola ameuona ule mwezi na amefunga, hautosheki? Faqala, akasema Abdullah ibn Abbas, la, hapana, mimi halinitoshi hilo. Kwa nini? Akasema hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Yani Bwana Mtume amewafundisha kila watu wafuate muandamo wa mji wao. Haya ni maneno ya Abdullah ibn Abbas kwamba wamefundishwa hivi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na wanachuoni wanatuambia ya kwamba sahaba anaposema hivi ndivyo tulivyofundishwa na Mtume, maana yake hiyo ni hadithi. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba jumhurul umma, wanazuoni wengi wa umma huu kila wao wanasema likulli qaumin hilalu, kila watu wana muandamo wao. Tumsikie shekhe wetu Al-Khalili, Allah mtukufu amhifadhi, anasema wa innama alladhi awwalna alayhi, lile ambalo tunalitegemea sisi la kila mtu na muandamo wao, huwa ra'yu jumhuri lumma, ndiyo rai ya kundi kubwa sana la umma, salafan wa khalafa, wema waliotangulia na wale waliofuatia baada yao. Waqad daraja alayhi mu'dhamu ashabi almadhahibi alarbaa, Na walokwenda katika rai hii ni wengi sana katika madhehebu nne za Ahli Sunna wal Jamaa. Wala yazalu asatinu ulamaihim aljamiina baina almaaquli walmanquli, na wameendelea wanazuoni wao waliokusanya elimu za akili na kunakili, yuawiluna alaihi fi fatawahum, wanaitegemea kauli hii katika fatawa zao. Wayurshiduna ilaihi sailihim, na wao wanawaongoza waulizaji wao katika kadhia hii kwamba kila mmoja afuate muandamo wa sehemu yake. Na Sheikh al-Muhaddithin, Sheikh wa wanachuoni wa hadithi, Sheikh al-Qanubi Allah mtukufu amhifadhi, anasema walqaulu sahihu, na kauli iliyokuwa sahihi, annahu la budda min alqauli biikhtilafi almatali'i, hapana budi tuseme kwamba kuna tofauti ya machomozo ya mwezi. Idh inna alqaula bikhilafi dhalika dhahirun butlanu, kauli isiyosema hivi iko wazi ubatili wake. Wayaqulu, na katika sehemu nyingine anasema katika kitabu chake cha Rafu al-Ishkali, wa hadha huwa alqaulu alhaqu alhaqiqu bilqabul, hii ndiyo kauli ya haki ambayo inatakiwa kufuatwa. Kwa hivyo, kwa mujibu wa dalili tulizozitoa katika Qur'ani na katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini pia ndiyo kauli ya jumhuri katika wanachuoni wa madhehebu nne za Kiislamu za Ahli Sunna wal Jamaa, lakini ndiyo rai pia inayofuata na madhehebu ya Ibadhi wote kwa ujumla jamala, lakini pia ndiyo rai inayofuatwa na madhhab ya Shia Alithna Sharia na Shia Azaidia, isipokuwa wanachuoni wachache katika Hanabila wao ndio wanasema kwamba kila watu wafuate na kadha na kadha, lakini jumhur wanasema kila watu na muandamo wao kwa mujibu wa aya na hadithi. Barakallahu fikum wa ahsana Allahu ilaikum, taqabbala Allahu minna wa minkum.
طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا.